Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, leo tutaanza risala nyingine baada ya kumaliza risala yetu ya kwanza ya Sheikh Al-Mujaddidu Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah. Tulianza risala ya mwanzo ambayo ilikuwa ni Nawaqidu al-Islam, vitenguzi vya Uislamu. Kamalizia na leo sasa tunaanza shurutu la ilaha illa Allah kadhalika wa adillatuha. Shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha. Vijana weka harakati. Wa adillatuha. Shurutu la ilaha illa Allah, shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha, masharti ya la ilaha illa Allah na dalili zake. Maana Sheikh, kitu ambacho kilifanya watu wa bid'a wamchukie, kwa kuwa kila alichokuwa akizungumza anazungumza na dalili yake, anaweka ushahidi, na ndiyo dini inakwenda kwa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hiyo ndiyo dini. Ama dini ya qala sheikh, qala sharif, qala wali, amna. Kasema shehe, bwana. Kwanza Allah, kisha mtume wake, alafu waliokuwa na mtume walifahamuje hayo maneno, na sisi twende nayo fahamu. Sio tu na mtu naikalia bwana shehe ndo alisema, sijui sharifu kasema, sijui wali kasema, haina nafasi hivi. Ndio maana unwan ya risala yetu ya leo ni shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah wa adillatuha, na ushahidi wake. Lakini kama kawaida hatuwezi kuanza kuzungumzia kitabu chetu moja kwa moja leo. Hatuwezi kuanza kuingia mkitabu. Kwanza tutalipitia hili neno la la ilaha illa Allah, tuone ubora wake, kisha muda ukituruhusu tuzungumzie na nguzo zake. Alafu baada ya hapo Allah akituwezesha kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala na utashi wake, ndio tutaanza kuingia kwenye kitabu chetu. Neno hili ndugu zangu ni neno ambalo lina uzito wa kipekee, na binafsi nimependelea tuzungumzie hadithi moja tu ambayo inatosha kutuonyesha uzito na ubora wa hili neno. Hadithi moja tu ambayo hadithi hiyo wanaiita wanawazuoni hadithul bitaqa, hadithi ya kadi. Hadithi ya nini? Kadi. Kadi mnaijua? Wewe vijana, kadi, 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 kama vile kitambulisho, sawa eh? Kwa hivyo hadithi hii inazungumzia, inaitwa ni hadithi ya kadi. Hiyo kadi ambayo anatakiwa kila Muislamu awe nayo, na akiikosa kadi hiyo Muislamu hana nini? Hana Uislamu. Na akiipata kadi hiyo Muislamu anatakiwa aichunge maisha yake yote mpaka atapofikia kuondoka duniani, aondoke na kadi yake. An Abdillah ibn Amr radiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abdullah mtoto Amr, radhi za Allah ziwe juu lake, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Allah, anasema mjumbe wa Allah, sala na salam ziwe juu lake, inna Allaha sayukhallis. Sikiliza vizuri haya maneno vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha sayukhallis, yani siku ya Kiyama, hakika Allah ay yumayyiz wa yakhtar, Allah atachanganua baina ya watu, atachagua. Yani watu wako wengi sehemu moja kwenye uwanja wa hisabu, Allah atachagua rajulan min ummati ala ruusi lkhalaiqi yawm alqiyama, kwamba Allah atachagua mtu min ummati, katika umma wangu. Mtume anasema Allah atachagua mtu katika umma wake, Ala ruusi alkhalaiqi, kumtoa katika wale watu wote, we fulani njoo. Allah tunamwomba tusalimishe hiyo siku. Itakuwa siku nzito sana, siku nzito ambapo watu wamekusanyika, kisha mtu anachaguliwa yauma alqiyama, hiyo siku ya kiyama atachaguliwa, ataitwa ili yende akahesabiwe na Allah tabaraka wa taala. Fayanshuru alaihi 99 sijilla, kisha yule mtu akishafika mbele ya Allah tabaraka wa taala, ai yuftahu, atafunuliwa kitabu pale. Yaftahu Allah tabaraka wa taala, yaftahu wa ya'ridu alayhi ay kutub wa sahaif wa sahaifa a'malihi as-sayyi'a allati kana ya'malu biha fi dunya. Ataletwa ule mja awekwe hapo mbele ya Allah tabaraka wa taala, kisha Allah atamfunulia, atamkunjulia, atamwekea mbele ya macho kwenye mzani hapo vitabu 99. Vitabu vingapi? 99. Kullu sijillin, kila kitabu kimoja ukubwa wake mithlu maddil basar, ukubwa wake wakifunua kitabu hivi ukubwa wake kinaishia kwenye macho yako, yanaishia kwenye nguvu ya macho inaishia. Nasikia hiyo page ni ya kiasi gani? Yaani wewe ukitizama kule kwenye unaona kama vile mbingu inakamatana na milima. Sio kweli eti mbingu imekamatana na milima, nguvu ya macho yako imeishia wapi? Pale. Sasa vitabu vitakavyoletwa 99 vinakunjuliwa, yaani kitabu kinapiga kule kwenye alorizon, kwenye nguvu ya macho yako inaishia. Subhanallah. Wafasiri wakasema wa hadha bayanul miqdari tuli, na hii inabainisha ukubwa wa hivyo vitabu, inabainisha ukubwa wa vitabu vyenyewe. Thumma yaqul ya Rabbi, kisha mfalme atasema. Mfalme gani huyo? Allah. Allahu azza wa jalla ndio atasema lihadha rajul, kumwambia sasa huyu mtu. Kwenye hadithi anatuambia Allah atamuuliza, yaani hivi vitabu 99 vimejaa ndani yake madhambi aliyoyafanya hapa duniani. Vitabu vingapi vimejaa dhambi? Dhambi ndio hasara ya mwanadamu hiyo. Vitabu 99, halafu peji moja ukifunua kitabu kinafika kwenye macho yanaishia, halafu vyote vimejaa madhambi. Allah ndiye atamwambia yule mja, atunkiru min hadha shay'a, mja wangu, haya ambayo yamo ndani ya hivi vitabu, ai min almaktubi fi tilka sijillat hal tajidu fiha shay'an lam taf'alhu. Ukitizama wa hivi vitabu imeandikwa ndani ya hivi vitabu, kuna kile ambacho unaona kwamba hukuwahi kukifanya afu amekuandikia hemo. Tizama vizuri, kipi unaona wewe haukukifanya kisha kimeandikwa? Huyo ni Allah anamuuliza nani? Mja wake. Je, kuna lenyewe unaona haukulifanyaga lakini limeandikwa?
Ili usianze kulaumu baadaye kwamba mimi nimedhulumiwa bwana, wameniandikia yenye sikufanya. Allah anamuuliza tena mja wake, adhalamaka katabati alhafidhun, waandishi wangu wakina kiraman katibin, waandishi wangu, kuna dhulma yoyote amekufanyia? Hiyo siku itakuwa siku nzito vijana, itakuwa siku nzito vijana, siku nzito, hapana mchezo. Kuna dhulma yoyote ambayo amekufanyia? Tizama mja wangu, kama kuna malaika amekuandikia chenye wewe hukuwahi kufanya duniani, sema mapema hapo. Fayaqulu ar-rajul, kwa hiyo siku hakuna ujanja eti tutajifanya wewe ni mjanja, tutajifanya wewe ni mtoto wa mjini, hamna hicho kitu. Fayaqulu ar-rajul, atasema yule jamaa, la ya rabbi, hakuna ye Mola wangu. Maana yake yote yameandikwa, alifanyaje? Aliyafanya. Yote ambayo ameandikwa Allah niliyafanya. Hamna udhu, yani hamna jambo la dhulma ndani yake. Fayaqulu Allahu azza wa jalla. Ukitaka ujue uzito kwanza wa hii siku, kwanza ni mazungumzo. Wewe unazungumza na Allah, mbona mnasemaje vijana? Leo unaweza ukaenda tu kwenye mahakama, unakutana binadamu amefanya uhuni wake tu pale, amenyoa ndevu zote, afu anaacha sharubu, kisha anazikunja kunja hivi, kimtizama hivi unasema hili jamaa limetoka wapi? Yaani sharubu amezikunja, kisha anachukua pistole, bunduki anaiweka hapa mbele hapa, kisu anakiweka hapa, alafu wewe umekaa pale ndio yuko anakuuliza maulizo. Yaani wewe ukimtazama tu macho fahamu inaruka. Ukimtizama macho fahamu inafanyaje? Inaruka. Unaona kisu, unaona bunduki iko hapo, uoga unajaa ndani ya roho. Sasa mnasemaje? Huyo ni kiumbe maskini ambaye anaenda chooni. Binadamu kama sisi, ukimkuta amelala utashangaa. Wengine analala kinywa wazi, tabani. Wengine usishangai na ukonda kabisa, unaporomoka. Akiamka asubuhi unakutana sura imechorewa ramani ya dunia, tabani. Lakini pamoja na yote hayo, ukimtazama unatetemeka. Sasa fikiria siku ambayo utakuwa Allah ndo anakuuliza direct, na wewe unafanyaje? Na wewe unajibu. Allah tunamwomba tusalimishe hiyo siku. Kwa hivyo Allah baada ya kumuuliza mja wake kwamba malaika zangu waandishi, kuna dhulma yote amekufanyia? Atajibu hapana, ewe Mola wangu. Fayaqulu Allah, Allah atamwambia Allahu azza wa jalla. Sikiliza ulizo sasa, afalaka udhrun, mwanadamu kuna udhuru wowote utatoa? Unapewa fursa bwana, jieleze. Nilifanya hivi kwa sababu, nilifanya hivi kwa sababu. Toa, una udhuru wowote wa kueleza? Una udhuru wowote? Subhanallah. Alaka udhurun tu'dharu bihi mimma qaddamta min a'mali sayyi'ati fi dunya. Kama kwamba Allah anakuuliza, je, una udhuru wowote? Hii tafsiri wanachuoni wanafasiri katika hili neno la Allah, afalaka udhurun, ndo analifasiri hivyo. Je, una udhuru wowote ambao uko nao unaweza ukatanguliza hapa kutokana na mabaya uliyofanya duniani, kuna chenye utajitetea kwacho? Unajua mbele ya binadamu unaweza ukampiga chenga, au si? Mbele ya Allah napo hakuna ujanja. Fayaqul, mwanadamu atasema, fayaqulu rajul, yule jamaa atasema, la ya rabbik, hakuna udhur, sina.
Sina udhuru wowote wa kutoka. Ai laisa li udhrun, sina udhuru wowote. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo Allah mtukufu atamwambia mwanadamu, bala. Sikilizeni vizuri hapa, tunaingia mkisomo. Inna laka indana hasanatan wa innahu la dhulma alayka alyawm. Allahu akbar. Allah atamwambia hakika wewe unacho kizuri kimoja. Inna laka indana, unacho kizuri kimoja huku kwetu unacho. Wa innahu la dhulma alayka alyawm, na leo hatuwezi kudhulumu. Kuna kizuri ambacho uko nacho. Baada ya vitabu 90 na ngapi, mwisho wa macho yako ndio kwenye kitabu kinaishia. Alafu vitabu 99 vimejaa thawabu, vimejaa dhambi. Kisha sasa wewe unaambiwa, Allah mwenyewe ndiye anakuambia huku kwetu kuna jema moja, unalo jema moja pekee, na hatuwezi kudhulumu kwa hilo jema. Ya Rabbi. Katika tafsiri anasema ai innal yawm, hakika leo, yaumun yuhasabu fihi almar'u duna dhulmin, leo ni siku ambayo mwanadamu atahesabiwa bila dhulma yaqa'u alaihi, bila dhulma ambayo itakamfikia. Leo utapewa sawa sawa na jinsi ulivyotenda duniani, hakuna dhulma utakayoipata. Qal, mpokezi wa hadithi anasema fayukhriju bitaqatan, tatolewa saa ile kadi. Tumesema hadithi ni hadithi ya nini? Hadithi ya kadi. Kadi mfano wa nini? Kama vile kitambulisho hivyo. Kadi tu, kakitu kadogo tu, kakitu kadogo tu. Allah atatoa kakitu, ai sahifatan saghiratan, kijikaratasi kidogo tu, lakini hicho kijikaratasi, sikiliza, maktubun fiha, kitakuwa kimeandikiwa ndani yake ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahu akbar. Yani kwenye hiyo kadi, hiyo sahifa, kwenye hicho kijikaratasi patakuwa pameandikiwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na yani ninashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashahidilia kwamba Muhammad bila shaka ni mja na ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Mmesikia kisomo chetu? Tunafasiri nini? Tunazungumzia nini? La ilaha illa Allah. Na kwa ile kadi pameandikwaje? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ndio kadi moja tu hiyo. Subhanallah. Innaha kalimatu tauhid allati amana biha wa mata alaiha. Hilo ndio neno la tauhid ambalo huyo mtu aliliamini akafa katika imani ya kuamini hilo neno. Juu tatizo, ndugu zangu Waislamu, hoja sio tu kwamba umeamini, ni kuchunga hilo neno mpaka uondoke duniani umeondoka nalo. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mtukufu atasema kumwambia yule mja. Tuko pamoja? Tuko pamoja vijana? Allah atasema kumwambia yule mja, Atamwambiaje? Uhdur waznak, leta mzani wako sasa, leta mzani wako. Almizanu alladhi yazinu laka sijillatik allati biha amaluka asayyi, yani leta mzani wako, mzani ambao ndani yake pako vile vitabu vingapi? Nimeshasahau, 99. Pamejaa ndani yake nini? Dhambi tupu, dhambi. Na kitabu kimoja mnakumbuka upana wake, ukubwa wake, yani ni kwenye nguvu ya macho yako inaishia. Mnasema ni Wafaransa, à l'horizon, kule kabisa. Sasa unaambiwa leta mzani, uko ndani yake hivyo vitabu vya yale mabaya uliyoyafanya, kisha unaambiwa sasa ba fihi tilka albitaqa. Allahu akbar! Sasa chukua kile kikadi kile kiweke kwenye ule mzani. Chukua ile kadi uiweke ile, uweke kwenye nini? Mzani. Una masahani mangapi? Mangapi? Kuna sahani la kulia na kusoto, au sio? Kwenye fasi gani kwenye panakuwa na kilo, panakuwaje? Upande wenye uko na kilo unakuwaje? Unakuwa juu, unakuwa chini? Unakuwa chini. Tusikilize sasa. Yule jamaa huyo mtu atapewa ile kadi imeandikiwaje? La ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sasa anaambiwa akaiweke kwenye sahani la pili la mzani, maana sahani la kwanza pana vitabu vingapi? 99 vimejaa dhambi tu. Sasa anaambiwa kwenye sahani la pili ndo aweke hiki kile kijikadi, kijikaratasi tu. Ona ubishi wa binadamu mpaka siku ya Kiyama. Naona binadamu ubishi mpaka siku ya Kiyama. Fayaqulu ar-rajulu ya rabbi, yule jamaa ataambia Mola wangu, ma hadhihi albitaqa, sasa hiki karatasi kitanisaidia nini? Nikiweka kwa huu mzani kitanisaidia nini hiki karatasi? Ma hadhihi sijillat, tizama gisi hii na nini vitabu gisi viko, halafu unanipa ikadi tu karatasi moja ndio niweke kwenye sahani la pili la mzani, na huku kuna vitabu na mavitabu makubwa ya ajabu. Ayataajabu rajulu bimuqaranatihi baina wazni tilka albitaqati saghirati wa baina idhami sijillat. Yani ule mtu anashangaa, sasa jamani, wewe ulinganishaje vitabu 99 vikabambi vyenye kujaa madhambi, halafu huku napewa kijikaratasi? Jamaa anashangaa. Kwa akili ya mwanadamu anaona kwamba haitonisaidia kitu. Subhanallah. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah mtukufu akamwambia, fa innaka la tudhlam, wewe nenda uweke tu juu, leo hautodhulumiwa. Ila akafanye nini? Weka tu ile karatasi. Allah kamwambia aje? Wewe kijana, Allah kamwambia aje? Unaona haiko, haiko. Unaona Allah alimwambia aje na hata nabii? Ehe. Kwa hivyo hautafanyaje? Hauto dhulumiwa. Wewe weka tu. Leo hakuna dhulma, weka kwenye mzani alafu utaona matokeo yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kufikia hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekea maswahaba akasema, fatudau asijillatu fi kifatin, Zile vile vitabu vikawekwa kwenye sahani la kwanza, walbitaqatu fi kifatin, na kile kikadi kikawekwa kwenye sahani la pili. Sasa mtu anatazama, roho iko juu, anashuhudia, maana hapo maisha yako yanazungukia hapo. Mabaya yakishinda mazuri, maana yake unakwenda wapi? Ndani ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah tukinge. Lakini mazuri yakishinda mabaya, umenusurika au kunusurika? Umenusurika. Sasa roho hapo inakuwaga fasi moja, maana inasubiria patatokea uamuzi gani, ni kipi kitachoshinda. Lakini akili ya mwanadamu kesha kata tamaa. Mara nyingi mwanadamu ni mwepesi wa kukata tamaa, akitima vile vitabu vimewekwa kwenye ile sahani na ile yani kijikaratasi tu na chino anaweka huko, subhanallah. Haya, baada ya kuwekwa kwenye mzani kile kijikaratasi, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba, fatashati sijillat ay khaffati alkifatu allati biha sijilat. Wakashangaa watu kuona ule upande ambao upako vitabu unapanda juu. Unafanyaje? Maana yake pana kilo au umezidiwa kilo? Umezidiwa. Yaani ule mwanadamu mwenyewe yuko anatazama, yaani ile karatasi moja ndio inataka kushinda vitabu 99. Kitabu kimoja kinaishia kwenye macho, yanaishia. Au labda baadaye ni mzani ungaliki unacheza, Baadaye utafika unarudi wapi? Chini. Subhanallah. Mtume akasema wathaqulatil bitaqa, wakashangaa kuona ile kadi imekuwa na uzito, inatitia lile sahani la kadi linateremka, linapandisha juu kabisa kwa nguvu sehemu ya vile vitabu. Subhanallah, linapandisha juu kabisa. Hapa ndiye mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akatoa kisomo. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam maneno mazito, wala yathqul ma'a ismillahi shay'un, ay inna thiqla kalimati tauhidi akbar wa a'zamu min an yablughaha wa yusawiha shay'un fil mizan. Tafsiri wanatupa wanawazuoni, yani hili neno la Mtume wala yathqul ma'a ismillahi shay'un, maana yake hakika uzito wa neno la tauhidi. Neno la tauhidi neno gani? La ilaha illa Allah, ndio anaitaka ni kalimatu at-tauhid. Neno la tauhidi lina yani uzito wake akbaru wa a'zam, ni mkubwa wa hali ya juu, min an yablughaha wa yusawiha shay'un fil mizan, hauwezi ukalingana au ukawa basi sawa sawa na kitu chochote kile katika mzani. Jina la Allah ndo liko pale, neno la tauhid, hakuna kitu chochote wanaweza wakaweka kwenye mzani basi vilingane, hakuna. Sasa yule mja anaona ile kadi aliyopewa imekuwa na nini? Na kilo na uzito. Madhambi yake hayana uzito. Hadithi hii ndugu zangu vijana inatuonyesha uzito wa hili neno la ilaha illa Allah, inatuonyesha uzito wa hili neno. Ndio akatwambia kwamba hili neno uzito wake Mtume anatuambia uzito wake hakuna chochote vinaweza kuwa sawa. Hapo ni mwisho wa hadithi yetu, nimependa tuisikie itupe sura ya uzito wa hili neno la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana tunaambiwa, tumependa tumelisoma kule kwenye vitenguzi vyake, na hapa tunataka sasa tusome masharti yake, lakini sio leo. Na nini maana ya neno la ilaha illa Allah? Nini maana yake? Wanazuoni wanatuambia maana yake ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Kuabudiwa ni wengi tu wenye kuabudiwa, au sio? Yesu wanamwabudu au wanamwabudu? Wanamwabudu. Na alikulaga mkate na samaki, bimaana yuko na istoma, au sio jamani? Sasa mwenye chakula istoma inafanyaje? Hataenda chooni huyo. Sasa huyo Mungu ambaye akishaenda chooni anajifungania mlango, wewe mnasemaje? Watu wakifanya dhambi na yuko chooni atavionaje? Na ndio maana Allah alipotaka kuwaonyesha manaswara wa Kristo udhaifu wao wa yule wanayemwabudu, Allah akasema kuhusu yeye na mama yake Bi Maryam, kana yaakulani ta'am, kwamba wote wawili walikuwa wanakula chakula. Ndio lugha Qur'ani hiyo, ili iingie akilini mwako, maadamu walikuwa wanakula chakula, walikuwa wanaenda wapi? Chooni. Atakuwaje huyo Mungu kama wanavyosema wao, ende chooni? Jamani, kweli? Sasa neno la ilaha illa Allah maana yake ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa. Unapaswa kuweka neno kwa nini? Kwa haki. Juu likikosekana ili neno kwa haki, utakuwa umemlinganisha na wengine. Manaswara leo anamwabudu Yesu, akikwa Yesu. Sasa inafikia fasi mpaka wanabaki wanafanya comedy. Yaani mtu anamsalimia mtu kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu. Sasa akamwambia mtu Yesu akuzwe. Jina lenyewe ndani yake, hii lugha inaonyesha ndani yake udhaifu. Yesu atukuzwe. Yesu ni Mungu yote. Bimaana pako mwingine watafanyaje? Atakayefanyaje? Atakayemtukuza. Sio yeye atajitukuza, atatukuzwa na mwingine. Ndiyo maana tukisema la ilaha illallah tunasema ni la maabuda bihaqi, bihaqi, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki. Kwa nini? Wengine wote wenye kuabudiwa wanaabudiwa, lakini sio kwa haki. Wahindi wako na miungu yao kule inaitwa Buddha. Mtani iko na vichwa kama ni 70 na ngapi huko, vichwa 70 na mikono sijui 90 na ngapi, kimekaa tu hivi. Unashangaa. Unashangaa. Wengine wanaabudu ng'ombe, ng'ombe kabisa. Bali imethibiti kwamba mmoja kati ya wanaanga wa India, mwanamke wa astronaut, mwanaanga, walienda kumwezi wakarudi, shukurani yake alipofika salama aenda kuitoa kwa Mungu imbo. Sasa imbo imelalia mgongo ule, mikono huko juu inakutingisha tingisha kama ilikuwa iko na jikuna zake, torotoro ziko zinayumba kumgongo, imelalia mgongo, mikono iko juu na anaitika tu amina amina, anatoka kumwezi. Tumshukuru Allah kwa Waislamu ni neema kubwa sana, neema kubwa sana. Ndio maana tunasema la maabuda bihaqi, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah pekee.
Allah peke yake. Juu wengine wote wenye kuabudiwa sio kwa haki. Hapa kwetu Burundi zamani walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa Kiranga. Kiranga kirumwe. Astaghfirullah. Maskini. Hao wote wanaabudiwa lakini sio kwa haki. Kwa hivyo tazama, hili ni jema moja linalo uwezo wa kumuingiza mtu ndani ya pepo. Na ndio utashangaa kuona hii kalimatu tauhid, mtu anaweza akaja akasema hili neno kisha akafa hapo hapo, hajasali, hajasoma Qur'ani, hajafanya kitendo chochote kile kingine kizuri isipokuwa hilo hilo neno. Lakini sisi akifa hivyo, mfano ametoa shahada pa msikitini, anatoka nje gari na mgonga, tunasema amepata mwisho mwema, na alikuwa hajasali hajafanya, lakini kulitamka lile neno tu, kalimatu tauhid, jema moja hilo. Ndiyo Allah tabaraka wa taala anatuambia man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atakayekuja na jema basi falahu khairun minha, akapata khairi ya jema hilo. Wakalifasiri hilo jema wanazuoni wakasema ni kalimatu at-tauhid. Na aya ikaendelea, man jaa bisayyi'a fakubbat wujuhuhum fi nnar, na atakayekuja na kibaya kimoja kimoja, hicho kibaya kifasiri wanachooni kwamba ni nini? Shirki. Hasana wakafasiri kwamba ni nini? Ni la ilaha illa Allah. Alafu sayyi'a wakafasiri kwamba ni nini? Ni shirki. Yani mtu kuja na kizuri kimoja kinatosha kukupa nusra mbele ya Allah, kinakupa nusra mbele ya Allah ukichunga tauhid. Na ukija na kibaya kimoja kinachoitwa shirki, hakuna nusra utakayoipata, unakwenda katika moto. Allah atakichopeka kichwa chako ndani ya moto wa Jahannam. Ndo Allah kauliza sifahamu ya nguvu, hal tujazauna illa ma kuntum ta'malun, hivyo wanafikiria watalipwa mengine isipokuwa yale waliokuwa wakiyatenda. Fahadhihi alkalimatu alazima, hili neno lizito, neno lenye utukufu, tashtamilu ala ruknaini, linazo nguzo mbili. Hapa nataka mnifate vizuri vijana, wenye kulala wote waamshwe, isipokuwa wale mdogo sana vile mwenye kuja kujaza msikiti. Lakini wengine, Luqman amka, ewe Gabir amka usikilize haya. Fahadhihi alkalimatu alazimatu tashtamilu ala ruknaini, tunaambiwa ili neno lizito limejengeka kwenye nguzo mbili. Nguzo ngapi? Nguzo mbili. Al-awwal, na nitakuwa nauliza maulizo, kwa wenye watakuwa wanaweza, nitakuwa nawapa mazawadi. Kuna siku nitakuwa nakuja na zawadi hapa msikitini hapa. Katika darasa ile tumeshapitia, napiga maulizo kule kwenye Nawaqidul Islam, napiga maulizo. Mabanati wetu kule tunawatumia karatasi, wanakuwa wanatujibu. Na mwe hapa mnajibu. Mwenye anaweza mwanaume tunampa zawadi, mwenye anaweza mwanawake tunampa zawadi, mwenye akishindwa haya, tunasema kwamba shahada ukiitizama gisi iko imekusanya nguzo ngapi? Mbili. Al-awwal, nguzo ya kwanza an-nafyu, ni kukataa. Nguzo ya kwanza an-nafyu ni kufanyaje? Nguzo ya ngapi hiyo? Ya kwanza ni kukataa. Wa huwa nafyul ilahiyati an kulli ma siwa Allahi ta'ala, na ni kukataa uungu kwa yeyote yule kinyume cha Allah. Hawezi Akachukua hicho cheo isipokuwa nani? Allah peke yake. Kukataa uungu kwa yeyote yule kinyume cha nani? Cha Allah. Unakataa, ndo nafyun, nguzo ya kwanza hii. Wayadullu alaihi kalimatu la ilaha. Na ukitaka kupata hili neno kukataa, hii nguzo ya kwanza kukataa ni sehemu ya mwanzo ya shahada. Shahada ni la ilaha illa Allah, lakini ukisema tu la ilaha ukiishia hapa ndo nafyu hiyo. Ndio nini? Unakuwa umekataa. Unakuwa umekataa. Nguzo ya pili, tuko pamoja vijana? Nguzo ya kwanza ni an-nafyu. Nguzo ya pili al-ithbatu, kuthibitisha. Wa huwa ithbatu al-ilahiyati lillahi ta'ala, ni kuthibitisha cheo cha uungu kwake Allah pekee. Kwanza unaanza kukataa, kisha ndo unakubali. Tazameni shahada gisi ilivyo, wayadullu alaihi kalimatu illa Allah, na hii inaashiriwa na neno illa Allah. Kwa hivyo shahada tunakumbushana hapa. Watu wengi wanachukuaga shahada kama vile mchezo. Mtu anakuja barazani anasema la ilaha, wengine wanatikia aje illa Allah, illa Allah. Si hatari. Kalimatu tauhid wanalifanyia mchezo Sheikh. Sasa hawa wote hizi kundi mbili hakuna aliyepatia. Juu huyu mwenye kusema la ilaha, huyu amepata nguzo ya ngapi? Ya kwanza ambayo ni anafi, ya kukataa. Mwenye kuitikia illa Allah, yeye kapata nguzo ya ngapi? Ya pili ambayo ni al-ithbat, kuthibitisha. Sasa huyu aliyekataa anakuwa amekataa, hakuna mola yeyote apasaye kuabudiwa, na Allah amemkataa. Na Allah amefanyaje? Maana amesema tu la ilaha, akaishia hapo. Bimaana amekataa, hajakubali. Huyu wa pili akisema illa Allah, yeye anakuwa amekubali, lakini mwanzo hakukataa. Tatizo lake ni lipi? Wa kwanza amekataa, akakataa vyote na Allah akawa amemkataa. Kundi la pili wamekubali bila kukataa. Kundi la kwanza wamekataa bila kukubali. Kundi la pili wamekubali bila kukataa. Wakawa wamekubali vyote. Bwana Yesu, akina Buddha, akina mizimu, sijui nini, vyote wakawa wamekubali. Ndiye maana akikujia mtu anakuletea huyo mchezo wa hivyo akisema tu la ilaha, na we anzia pale pale kwenye alianzia na mpaka umalizie, unafika unamjibu aje? La ilaha illa Allah. Hapana kukata hili neno. Tumesikia shahada ina nguzo ngapi? Nguzo ya kwanza inaitwaje? Ambayo kwa Kiswahili kukataa. Nguzo ya pili ambayo kwa Kiswahili kuthibitisha. Sasa ndo tatizo tuko nalo hapa Waislamu wengi, subhanallah. Yaani Waislamu wengi wamekubali bila kukataa. Yaani mtu akisali msikitini au akisali nyumbani kwake au akawa ni Muislamu anakubali, anajiita yeye ni Muislamu, lakini iko na herizi, iko na azima, iko na herizi. Huyu herizi sinajua. Mbona vijana mnajua herizi? Ni ule kitu anavaa, ana itikadi kwamba kitamkinga, wengine anavaa mkiuno. Sasa mtu akiwa na kitu kama vile hicho kisha anakuja kusali, huyu amekubali lakini hajakataa. Pale kwenye iyyaka na'budu anafeli, ni wewe tu ndio tunayekuabudu, na yeye kuna kingine kimungu chake huko amekivaa mkiuno, au kama Mungu wake amekavaa hapa kwenye mkono. Unaona wazazi wengi wanakutana maskini wamemvalisha mtoto lukamba kiuzi cheusi na kipande ka mti, mtavionaga kiuzi cheusi wanamvalisha hapa na kipande ka mti.
Siku hizi wanabaki wanapiga chenga, ukimwambia mbona umefanya tie, napima nione kama atanenepa. Mbona ukuweka uzi wa shokola? Lakini ni uzi mweusi tu. Hata akiweka shokola atatutia shaka tu. Kama mtoto ukitaka kujua kama amenenepa, mweke kwenye mzani, au sio jamani? Si ndio unatosha ujue kilo zimeongezeka au zimefanyaje? Huu wakati wetu hakuna ujanja. Sasa watu wengi leo wanakubali lakini hawakatai. Unamkuta mtu anajiita ni Muislamu lakini anacheza mizuka. Mwanamama anajiita ni mwanamama wa Kiislamu, anamaliza kucheza mizuka, anachukua maji anatawadha, eti anaingia msikitini kusali, kisha anamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na yeye ametoka kucheza mizuka kule. Yaani huyu amepata nguzo moja. Nguzo gani? Al-ithbat. Yeye amethibitisha tu, lakini bado hajafanya nini? Hajakataa. Na kuthibitisha bila kukataa ndio inamfanya amkubali Allah, akubali na erizi, akubali na majini, akubali na miziro, akubali na kibabo, akubali na dawa ya mapenzi, akubali na dawa za mvuto, akubali na vurugu zote. Amezikubali zote, amezikubali. Lakini Uislamu kwanza haukuruhusu ukubali. Unakuruhusu kwanza ufanye nini? Kwanza kataa. Kataa kwanza hivi yote. Miziro hamna. Oh, majini sijui sharifu, sijui ana jini ni Islamu, sijui ana jini sijui nini la kitabu. Hicho kitabu ni kitabu gani hicho? Watu wengi wanapenda kudanganya ati she ana jini la kitabu. Hicho kitabu ni Biblia hicho. Biblia kabisa. Kwa kudanganya watu ati jini la kitabu gani hicho? Biblia sawa. Juu Biblia na hiyo vinaenda sambamba kabisa. Sio kitabu cha Allah Al-Qur'anul Karim. La raiba fihi, hamna shaka ndani yake. Hamna. Sasa nguzo mbili vijana, hapa ndo pako matatizo kwa watu wengi. Watu wanakubali kabla ya kufanya nini? Ya kukataa. Haiwezekani wewe Muislamu useme kwamba wewe ni Muislamu, unasali kweli, kisha ukipata matatizo unaenda kwa mfumo. Unaona tatizo? Wewe ukienda tu huku, maana unaivunja ile shahada yako. Kwa kuwa nafyu ikikosekana, ithbati haitumiki chochote. Na ithbati bila nafyu haitumiki. Inatakiwa uwe na nguzo ngapi? Mbili. Nguzo ya kwanza an-nafyu, na nguzo ya pili al-ithbat. Zote ziwe sambamba kabisa. Zakipatikana hayo yote ndo unakuwa umeenda sawa sawa. Lakin la tuhsalu likulli man nataqa bihadhihi alkalima bal la budda min tawafiri jami'i shurutiha wa intifai jami'i nawaqidiha. Shana tupa faida hapa. Sasa inatakiwa mtu afahamu faida za neno la ilaha illallah. Tumesikia katika hadithi ya nini? Nimeshasahau. Hadithu albitaqa, kwa Kiswahili hadithi ya nini? Ya kadi. Tumesikia faida. Hawezi kuzipata zile faida kila aliyetamka la ilaha illa Allah hazipati. Lakini Sheikh anatuambia bal la budda, ni lazima, min tawafiri jamii shurutiha, lazima akusanye masharti yake yote, ndio ambayo tutaanza kusoma kesho insha Allah. Wantifai jamii nawaqidhiha, na aepukane na vitenguzi vyake vyote. Akitimiza masharti akaepukana na vitenguzi, ndio shahada itamsaidia. Sheikh akatoa mfano, mnakumbuka tulisoma kwenye aqida kwenye kile kitabu chetu cha Mutun, fakama anna salata la tuqbalu wala tanfa'u sahibaha illa idha tawafarat jami'u shurutiha wa intafat mubtilatiha, kama gisi swala haiwezi kukubaliwa au ikamfaa mwenye kusali ila mpaka ikusanye masharti yote na mtu ajiepushe na vitenguzi vyote vya swala. Walidhalika, yani mtu haiwezekani mtu Uje tu kusali umetawadha afu ukaacha mguu mmoja. Mwe mnasemaje? Mwe vijana. Umekuja umetawadha ukaacha mguu wa kusoto, ta huyu hamna shida, hata ukibakia hivyo hivyo hamna shida. Swala inakubaliwa. Hata usali vizuri kwa Allahu Akbar, alhamdu isome mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, maadama masharti ya udhu hayako sawa sawa, swala yako haikubaliwi. Kwa hivyo lazima na shahada ni hivyo hivyo, sio tu hoja kama wanavyosema Waislamu wengi, mwache alitoa shahada, alisema la ilaha illa Allah. Sasa kama alisema la ilaha illa Allah, ndio aende kwa mfumo. Je, kikubwa tu watu wengi watu kwetu Buyenzi kwa ataqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Sasa ucha Mungu uko hapa. Namkumbuka shehe wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa akipenda kutupa mfano wa maneno kama vile haya. Anakwambia hivi, chukua bango ka tableau ka ubao hivi, afu andike pale president na kupinga, rais mimi nakupinga, alafu uvae mshingo uende uingie mjini huko, uende mvile na kile kibango kimeandikiwa hivyo. Watu kila mwakisema rais na kupinga, utarudi wewe nyumbani. Kwanza doki kikoona documentation itakusimamisha, wewe njoo njoo njoo. Hicho ni kitu gani unacheka? Mimi siviamini, atakwa hahuna. Mimi rais nampenda, mapenzi ni mroho. Hata nikiandika hivi hakuna tatizo, watakuacha. Takwa hahuna fuko na watangazia watu mzee. Sasa shahada na yenyewe lazima. Lazima. Walidhalika lamma qila li Wahab ibn Mamba, huyu ni mmoja katika salafuna saleh, alipoambiwa Wahab ibn Mamba, mtu akamuuliza alaysa miftahu aljannati la ilaha illa Allah, je, ufunguo wa pepo si neno la ilaha illa Allah? Qala bala, akasema ndiyo, lakini akaongeza sidrak, walakin laisa miftahu illa lahu asnan, akasema lakini kila funguo inakuaga na bumeno meno. Amona kifunguo kisikwe pako unini tumeno tumeno pale kwa ule ufunguo, tule tumilima tumilima hivi. Akasema ni kweli la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo, lakini kila ufunguo una nini? Uko na tumeno tumeno pale. Fa in ji'ta bimiftahin lahu asnanun, ukija na ufunguo wenye uko na meno ya kufungua, futiha laka, utafunguliwa. Wa illa, na ukija na ufunguo lam yuftah, na ufunguo sio kuwa na bole umeno, lam yuftah laka, utafunguliwa. Walamma qila lilhasan albasri, huyu ni mwanachuoni katika salafu salih wema waliotangulia, alivyoambiwa mwanachuoni Hasan al-Basri, inna nasan yaquluna, makauli yetu ya mjini, hakika watu wanapenda kusema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah anaingia wapi? Peponi. Yani kiulaini ulaini kama vile pepo ya babu yako tu. Yani atakayesema la ilaha illa Allah huyo anaingia peponi. Wanamwambia huyu Sheikh Hasan al-Basri rahimahullah, qala, akatoa jibu akasema man qala la ilaha illa Allah, atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, fa adda haqqaha, akatekeleza haki yake, akachunga haki ya neno hilo, wa faradaha, akachunga na faradhi zake, huyo ndo dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Lakini kuliimba tu, kuna watu leo kaswida wanaimba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anaimba tu. Yani dini inaenda na usanii usanii kidogo, wanachanga changa, astaghfirullah. Sisi dini yetu sio ya mimbo, dini yetu sio ya nini? Ni matendo yaliyokuwa mazuri, amalu saliha, matendo mazuri, sio mimbo. Hii itikadi za wenzetu huko, wakitoa mimbo kanisani, kanisa inaanguka, inafungwa kabisa.
Na mwenye akiwa na waimbaji na wapigaji ngoma maarufu watu wanafanya aje? Wanajaa. Maana kila mtu anakumbuka kama muziki kidogo aenda na katika. Ndio tena na watu na wenzetu, hata sisi mtu anaimba kasida kwa anaonyesha, anarusha mikono, anapandisha kanzu. Ya, ni rapu. Sasa wao wanapiga mara anaonyesha huku, mara anafanya hivi. Subhanallah. Sasa ndio shaka jibu, sio kila atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Man qala la ilaha illa Allah, atakayesema hilo neno hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, fa adda haqqaha, akatekeleza haki yake, wa faradaha, na akachunga faradhi zake, huyo ndo dakhala aljanna, huyo ataingia wapi? Peponi. Kwa hivyo vijana tuchunge sana, chunga sana. Leo katika utangulizi tumependa kwanza tuzungumzie ubora wa neno hili la ilaha illa Allah, kadhalika na tuzungumzie na nguzo zake ngapi? Mbili. Ya kwanza anafyu na ya pili al-ithbat, na tumezungumza kwa kidogo, kwa uchache. Insha Allah taala katika madarasa yetu mengine kwenye mlango wetu wa aqida tutafikiaga fasi tunaenda tunasherehesha zaidi na zaidi. Leo tutasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.